Na wazazi au tumepita shuleni, na kwa wachache wetu ambao Mungu aliwasaidia wakapita jeshini, wanaelewa nini maana ya command. Ukishaagizwa ni tofauti na kuombwa, ni tofauti, yaani mambo mawili tofauti. Agizo linakufanya hata kama ulikuwa una jambo lako unaolifanya lazima ualishe, kwa sababu kuna nini? Kuna agizo. Biblia inasema akawaambia, enendeni Mwananyamala tu. Akawaambia enendeni Magomeni Mikumi, alafu muishie hapo. Mkishamaliza kuhubiri pale, kaeni, tulieni, imbeni nyimbo za sifa, wekeni mikesha, wekeni vichekesho, kama ni mwana CS wekeni ile mikesha yetu ya kufanya talent, alafu turizike, tuimbe, tuselebuke, tuondoke. Kuna mahali kanisa limepoteza mwelekeo, na Mungu atupe neema wiki hii tufahamu kanisa limepewa shughuli na alipaswi kutulia mpaka Yesu anarudi. Na Bwana akitupa neema kufahamu, ninakwambia Dar es Salaam itapinduliwa. Bwana akitupa neema kufahamu, Tanzania itapinduliwa, kwa sababu nyuma ya agizo hii iko mamlaka ya Mungu inayoweza kubadilisha maisha ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema mkahubiri ulimwenguni mote, alafu atakaye amini, condition, atakaye amini baada ya mahubiri yenu, sio malaika kuja wala sio tena Petro kushuka. Atakaye amini mtakavyokwenda kuhubiri ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Unaelewa maana yake hiyo? Kanisa lina ufunguo wa watu wa kwenda mbinguni. Likinyamaza, hao watu hawamwamini Mungu na wanakufa dhambini. Mungu atatuma malaika. Usitegemee hata siku moja utasikia kituko kwenye TikTok, jamani, tumeona jangwani malaika wameshuka, watu wamekusanyika, afu wakaanza kuhubiri. Mungu hafanyagi iko. Mungu ameliamini kanisa, amekuamini wewe aliyekuokoa, hata kama umeokoka jana. Bwana Yesu amekupa, amekabidhi. Tutajifunza. Paulo anaongea kwa habari ya Injili katika kitabu cha Thesalonike. Mungu akinipa neema na Bwana akitusaidia, kwa sababu tuna siku nzuri, tutaliongea hilo. Lakini Wathesalonike ile sura ya pili, Paulo anasema kama ambavyo tumepata kibali kwa Mungu tuihubiri Injili, kama ambavyo tumeruhusiwa, tumepitishwa kwenye mchujo, tukaonekana tunafaa na Mungu akatuamini akatupa kazi. Anasema kwa kadri tulivyoaminiwa ndivyo tulivyokuja kwenu Wathesalonike, tukahubiri Injili na tukaongea maneno si kama wanadamu wapendavyo, kwa sababu hatuko kumpendeza mtu wala kuongea maneno ya sifa ili tupate sifa kwa watu, lakini kama tulivyopokea kwa Bwana ndivyo tulivyohubiri neno la Mungu. Na ashukuriwe Mungu. Paulo anawaambia Wathesalonike, nanyi mlipolisikia neno lile la Mungu mkalipokea, si kama maneno ya wanadamu, bali kama neno la Mungu litendalo kazi ndani yenu, na ndivyo lilivyo. Kanisa lina ufunguo wa watu kwenda jehanamu au kwenda wapi? Mbinguni. Yesu anasema watakaoamini mtakapotoka, wakasikia, wakaelewa, wakaniamini, wataokoka. Wasioamini watahukumiwa. Na ishara hizi zitaambatana na hao waaminio. Anazitaja pale. Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, na watashika vitu vya kuwazuru visiwazuru. Sasa Marko naipenda Katika hizi Injili nne, naipenda Marko kwa sababu inaonyesha mwitikio wa wanafunzi. Ule mstari wa 19 na 20, tutarudi pale. Maandiko yanasema, basi Bwana Yesu baada ya kusema nao akachukuliwa juu mbinguni, akaketi mkono wa kuume wa Mungu. 20. Nao wale wakatoka, hawakuweka kikao. Kwa habari ya uinjilisti hakunaga vikao. Zinaweza zikawepo kamati. Sasa hivi tuna idara ya uinjilisti, na hii ni wiki ya uinjilisti, si ndio hivyo? Wainjilisti, haleluya, wainjilisti. Sasa nikwambie, tuna idara ya uinjilisti, tuna huduma ya uinjilisti, kwa sababu Biblia inasema akawatoa wengine kuwa wainjilisti, lakini kila mwamini amepewa nafasi ya kuhubiri Injili. Sasa kuna wale ambao Bwana amewapa huduma. Sasa wale mimi siongei kwa habari yao. Kuna wale ambao Bwana amewapa huduma ya uinjilisti. Yaani atasimama hapa, atalinena neno la Mungu kwa nguvu. Hizo huduma tunazihitaji kanisani. Lakini mimi naongea kwamba kila mwamini, kila Mkristo aliyempa Yesu maisha, ili mradi wewe na wewe kuna siku ulimwamini Bwana Yesu, kuna siku ulihubiriwa juu ya dhambi zako, ukaelewa hukumu ya Mungu, ukaelewa neema ya Mungu iliyo katika Kristo Yesu, ukamwamini Bwana Yesu, ukatubu dhambi zako, Yesu akakusamehe, Yesu akakutakasa, ukajaa Roho Mtakatifu. Maandiko yanasema wewe ni shahidi. Shahidi wa mambo gani? Ni shahidi wa neema hii ya wokovu, na unalo neno ndani yako la kumwambia mtu mwingine. Kwa hatuna udhuru, usiseme mimi sio mwinjilisti bwana. Ukiona watu wanahubiri wanasema si mpendwa yule, Mungu amempa kipawa. Say wainjilisti bwana. Wakitangaza jamani tunaenda kushuhudia, wao unakula kona. Hiyo ni kamati ya uinjilisti. Ni utaratibu mzuri tu ambao kanisa limeweka, lakini wewe hata kama hauwezi kuhubiri kwa mavoko kama mwinjilisti, lakini una neno la upatanisho ndani yako. Haleluya, haleluya, haleluya. Unaweza ukasema mimi siwezi kusimama pale kwenye madhabahu au jukwani kuhubiri, lakini maandiko yanaposema ulimwenguni mote una majirani, huo ni ulimwengu wako. Una watu unaofanya nao biashara, huo ndio ulimwengu wako. Una marafiki zako unaosoma nao, huo ni ulimwengu wako. Lakini wewe si una ndugu zako? Si kuna wakati unasafiri unaenda kijijini, unakutana na mtoto wa mama mdogo hajaokoka, mtoto wa shangazi hajaokoka, babu yako hajaokoka, mjomba wako hajaokoka. Usiende tu kule ukapiga stori ilivyokuwa mwaka jana na shangazi yenu yule alivyofariki, mkaenda mkazika, na ndugu yenu fulani vile ambavyo ameharibika, ikaishia pale. Nenda kama mhubiri wa Injili, ihubiri jamii yako, kwa sababu wewe usiposema, wasipoamini wataipata hukumu ya Mungu. Kwa ndani yako kanisa Mungu amelikabidhi mamlaka ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Kama Bwana akitupa neema, kama Bwana akitupa neema na akitusaidia, na nikakumbuka, tutasoma Efeso, sio leo, sura ya 3. Unajua sisi tuliookoka, mkao wetu tukiokoka hatubadiliki sana. Kwa mfano mimi ni mweusi, nilivyookoka nibaki mweusi, sikubadilika rangi.
Kwamba nikawa labda nang'aa, kwamba watu jamani kuna kitu kimetokea. Kama wewe ni mweupe ubadiliki ukawa labda wa njano njano fulani, hapana. Lakini ndani yetu kuna kitu kimetokea cha ajabu, na si tu kitu, Mungu ameweka mamlaka yake ndani yetu. Tunapokusanyika kama kanisa, ni kweli tunakaa hapa, wakati mwingine mtu akija anatuona, si watu tu waliookoka wanapiga piga tu makofi, wanaingia na kutoka. Yawezekana pia hata pesa hatuna kama wao, yawezekana hata hatuna magari makubwa kama wao, lakini ndani yetu katika ulimwengu wa roho, Efeso anasema iko siri ya Mungu inayofanya kazi na kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ukitaka kujua, hata kama tuko wanyonge, hatujala, labda hatujawa na pesa hata ya kunywa soda, akaja mwenye pepo hapa, kashindikana huko, kaja mwenye pepo hapa. Mimi nakwambia anaweza akaja mtu tu kajifunga zake kanga akasema kwa jina la Yesu pepo toka, na akatoka. Iko nguvu ya ajabu ya kumkamata shetani na kuharibu kazi zake ndani ya kanisa la Mungu. Sema amina. Semeni amina. Yohana, kabla ya Yohana, Luka. Hapa tunaweka msingi tu kwenye semina yetu. Luka sura ile ya 24. Luka sura 24 mstari wa 46 mpaka ule wa 48. Luka 24 46 mpaka 48. Tuko pamoja eh? Aha. Mungu awabariki sana watu wa media. Naona wana display. Kwa sababu ya muda naomba nisome, lakini haya ndio maandiko yetu ya msingi katika semina hii. Luka 24. Bila shaka wote tumefika hapo. Sema amina kama umefika hapo. Tuko darasani na mimi leo ni mwalimu, sio mwinjilisti kwa maana ya kuhubiri, nafundisha. Kwa hiyo nitie moyo kwamba tuko pamoja. Luka 24 kuanzia mstari wa 46 maandiko yanasema hivi. Akawaambia, huyu ni Bwana Yesu hapa amefufuka. Mtakatifu Luka anaandika kwamba Bwana Yesu sasa anakutana na wanafunzi wake, alafu anawaambia ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu. Zingatia sana, Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu, na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake, sio kwa jina la Mtakatifu Johni, sio kwa jina la Mama Maria, Mtakatifu Joseph, kwa jina lake Yesu. Mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi, kuanzia tangu Yerusalemu. Mataifa yote, kila mtu anapaswa ahubiriwe. Ahubiriwe nini? Habari ya toba na nini? Ondoleo la dhambi. Zingatia sana hayo maneno. Nataka niweke msingi mzuri hapa ili Mungu atusaidie tuwe watu tunaweza kuhubiri injili yenye matokeo. Haya ni maelekezo ya Bwana Yesu. Mataifa yote, kila mtu ahubiriwe kwa habari ya toba. Maana yake nini? Kwamba watu wanapaswa waambiwe hayo mnayoyaishi ni machukizo machoni pa Mungu. Kama ni zinaa mnazozifanya ni machukizo machoni pa Mungu. Kama ni wizi unaofanya ni machukizo machoni pa Mungu.
Watu waambiwe dhambi yao. Ndio injili hiyo, kwamba Mungu aliye hai ni Mungu mtakatifu. Ameagiza usiue, upaswi kuua. Ameagiza usizini, upaswi kuzini. Ameagiza usiseme uongo, upaswi kusema uongo. Na yupo naye ameshika ghadhabu, ni Mungu atakayehukumu. Yesu mahali pengine anasema msiogope wauao mwili, mwogopeni yule anayeweza kuiua mwili na roho katika jehanamu ya moto. Watu wanapaswa waambiwe ya kwamba Mungu sio Dickson, Mungu sio Joyce, Mungu ni Mungu na ni moto ulao. Hiyo ndio injili. Lakini haishii hapo. Waambiwe ya kwamba ukiamini Yesu atakusamehe. Ukikubali dhambi zako zitaondolewa. Ukikubali utafutwa kutoka kwenye listi ya watu ambao Mungu ana kisasi nao, uingie kwenye listi ya watu wa Mungu wanaokwenda mbinguni. Hiyo ndio injili. Yesu anawaambia wanafunzi wake ya kwamba niliwaambia ya kwamba Kristo atateswa na atakufa, na kwa jina lake watu wataambiwa juu ya dhambi zao. Lakini haishii hapo, watapewa taarifa njema ya kwamba yuko Yesu aliyefia dhambi zao. Wakikubali na kutubu na kugeuka, watapata msamaha wa dhambi. Hiyo ndio injili. Haleluya, haleluya, haleluya. Tutaongea kesho na kesho kutwa, labda Mungu akitujalia. Injili sio kujieleza tu. Unajua mimi nilikuwa mlevi sana, usinione hivi. Yesu amenisaidia, nina magari, nina nyumba. Alafu ikawaje? Usinione hivi. Waambie watu ya kwamba yuko Mungu mtakatifu sana, ndiye aliyezifanya mbingu na nchi, na ndiye ambaye ameshika uhai wetu. Tumetoka kwake na tunarudi kwake. Na kitabu cha Matendo ya Mitume anasema ndani yake tunaishi na kupata uzima wetu. Hatuwezi kumkwepa, hata kama tunajifanya sasa hivi tunajitoa ufahamu ya kwamba hayupo. Kama kutukana tunatukana, kama mwenye kuua anaua, lakini yeye ni Mungu ambaye atauhukumu ulimwengu. Lakini kwa sababu ya kutupenda, kwa sababu ya kutuhurumia, Paulo anasema yeye ni mwingi wa rehema, si mwepesi wa hasira, ana utajiri, na katika utajiri wake huo na neema yake amemtuma Yesu. Na Yesu alipokuja alikufa. Alikufa maana yake nini? Mwambie mtu kifo cha Yesu maana yake Mungu baada ya kuniadhibu mimi akachukua dhambi zangu akazitwika kwa Yesu. Yesu akabeba dhambi, si tu akabeba dhambi, akawa dhambi. Na Mungu akaihukumu dhambi yangu kwa Yesu. Na kwa neema ya Mungu Yesu akaonja adha ya jehanamu, ya kutengwa na Mungu. Mungu akajilipiza kisasi mpaka Yesu akatamka msalabani, Eloi Eloi lama sabachthani, Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Kilio kile maana yake Yesu alitest ile ghadhabu ya Mungu, alitesti kule kutengwa na Mungu ambako ni jehanamu. Yesu kwa mara ya kwanza akapata adha ya kulipa fidia kwa ajili ya kila roho. Kwa hiyo sawa una dhambi, sawa ni mzinifu, sawa wewe ni mwongo, lakini Yesu alilipa Kalvari. Kama utamwamini, kama utamkubali, kama utampokea, dhambi zako zimefutwa na wewe unapata msamaha wa Mungu, na Mungu anakutazama si adui tena, bali unapatanishwa na yeye Mungu muumbaji. Hiyo ndio Injili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Na Bwana Yesu anasema na ninyi ndiyo mashahidi wa mambo haya. Sasa pale shahidi ndio unaweza ukamwambia ushuhuda wako.
Bwana, hata mimi nilikuwa mlevi Bwana, nilishindwa kuacha pombe. Hata mimi unavyoniona aisee, haikuwezekana kuacha zinaa. Hata mimi unavyoniona nimekulia mazingira ya kichawi. Nilikuwa na kijana mmoja juzi. Napomaliza niseme ushuhuda huu. Yule kijana amekuja pale ofisini. Mimi pia kikazi niko Muhimbili, nafanya kazi hapo. Kwa hiyo ninao wanafunzi pale. Akaniambia, daktari, namtamani, nampenda Mungu, natamani kuwa mtu wa Mungu. Lakini mimi nimelelewa kwenye mazingira ya kichawi. Nimelelewa kwenye mazingira wazazi wangu hawakumjua Mungu. Yaani nimelelewa, natamani nikae katika hali ambayo nampendeza Mungu. Sitaki Mungu nichukiane naye, lakini sasa mazingira niliyokulia akatoa shati, ona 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 dokta, nimechanjwa chanjwa mwili mzima. Haya mambo yanamchukiza Mungu. Nikamwambia, mwanangu usijali, Yesu amekuokoa, wewe ni kiumbe kipya. Haijalishi zimebaki alama, lakini wewe sasa umetakaswa, wewe sasa umeoshwa, wewe sasa umehesabiwa haki, wewe sasa ni mwana wa Mungu, wala usijihukumu tena. Maana maandiko yanasema kwa sababu hakuna hukumu ya adhabu juu ya hao walio katika Kristo Yesu. Kwa nini? Yote Yesu aliyamaliza Calvary. Na sisi ndio tuna wajibu wa kuambia watu mambo hayo. Unaweza ukasema, mbona huyu Mkristo Mromani nitamshuhudiaje? Hajui hayo. Yeye anajua tu kuna dini, kuna Yesu kaja. Lakini mwambie nini maana ya Yesu anayemwangalia pale? Yesu ana msalaba na wanatundika ile sanamu. Mimi siko kwenye kuwalaumu, hayo ni mambo yao. Lakini mwambie hivi, unaelewa maana ya Yesu kutundikwa msalabani? Unaelewa maana ya Yesu kuvikwa kile kinguo ambacho tunamuonyesha amevikwa, lakini si kweli. Yesu alisulubiwa uchi wa nyama. Watu walimuona wakamdharau. Alidharauliwa kwa ajili yetu, alijeruhiwa kwa ajili ya makosa yetu. Na Isaya anasema adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumekuwa salama. Hiyo ndio Injili. Hizo ndio habari njema watu wanazopaswa kuzisikia. Nampa ushuhuda, mwambie na mimi nilikuwa hivyo, lakini Yesu ameniokoa. Haleluya. Naweka tu misingi ya maandiko alafu tutamaliza. John sura ya 20, Yohana, Injili ya Yohana sura ya 20, alafu ule mstari wa 21 mpaka 23. Wangapi tuko pamoja? Nitie moyo wanafunzi. Basi jipige makofi. Mmekuwa wanafunzi wazuri kweli kweli. Ya, kabisa. Nitamwambia mchungaji hawa washirika wamekuwa wanafunzi kweli kweli. Yohana sura 20 na ule mstari wa 21 na 23. Hii ni injili ya tatu sasa, ya nne tunaisoma habari hizo hizo za agizo. Hapa tunaongea kanisa limepewa agizo, na mimi na wewe kama sehemu ya kanisa tumepewa agizo. Kuanzia ule mstari wa 21 kitabu kile cha Yohana sura ile ya 20. Maandiko yanasema, basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu. Kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Kanisa limepelekwa, limetumwa kama Bwana Yesu alivyotumwa na Baba kuja ulimwenguni, na sisi Bwana Yesu anatutuma hivyo hivyo. Haleluya, haleluya. Anasema na mimi ninawapeleka ninyi. Naye akisha kusema hayo, akawavuvia akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Wowote mtakaowaondolea dhambi Wameondolewa, na wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa. Hilo ndo kanisa hilo. Yaani sisi tukimwekea mtu mgomo ni kama balozi vile wa Marekani pale. Wanakwenda Marekani, anakuangalia tu anasema wewe, wewe nani unaitwa Dickson? Mbona sura yako haifanani? Wendi. Baki huko huko Mwananyamala. Ndio ishaisha hiyo. Wanasema vijana, ishaisha hiyo. Yaani wewe sio Trump. Wala sio waziri wa Trump, ni balozi tu yuko hapo Oysterbay. Yaani kakukagua, yaani wewe unataka kwenda wapi? Jina lako nani kwanza? Dickson. Nani? La pili Mkoka. Umetokea wapi? Wewe unakaa Goba, uendi. Ndio ishaisha hiyo. Yesu anaambia sasa, kama mimi Mungu alivyonituma nikaja ulimwenguni na soma habari za Yesu, Injili. Nimalize kwa kusema hivi, naomba unisikilize vizuri sana, alafu Mungu anisaidie nikumbuke nianzie hapa kesho, lakini nataka nikwambie ujumbe wa muhimu sana. Injili imebeba rekodi ya pilika pilika za Yesu na watu. Injili imebeba rekodi ya mahangaiko mahangaiko ya Yesu na watu. Leo kaenda Galilaya kahubiri, sijui kuna watu wamemng'onga-ng'onga, katoka hapo kaenda sijui Yudea kahubiri, kuna watu hapo hawajampokea vizuri, katoka hapo sijui kaenda wapi, mpaka sehemu anasema mbweha wana mapango na nani wana mahali pa kulala, lakini mwana wa Adamu hana hata mahali pa kuweka kichwa chake. Kwa nini? Katumwa. Katumwa kwa nini? Hakutumwa Yesu kuleta show, kufanya performance. Hakutumwa Yesu kutengeneza makonseti. Yesu alitumwa kwa roho za watu. Haleluya, haleluya. Sijui kama mnanielewa wanafunzi wangu, mnanielewa vizuri? Kuna mahali nataka niweke msingi. Kanisa limepoa sana. Ajenda ya injili sasa hivi mpaka mchungaji asimame hapa apige panda. Unajua maana ya panda? Wapendwa, upande huu, haleluya. Na kipande hiki, Bwana Yesu asifiwe. Sasa wapendwa, tafadhali ni wapendwa jamani, tumshuhudie Yesu, tuhubiri jamani wapendwa. Amina wapendwa. Basi washirika wengine wakumtia moyo mchungaji watamtia amen. Alafu mioyoni wanasema kwanza wiki hii ni hivyo na shughuli zangu na ratiba. Hao wengine hao ndo kabisa, yani hata anachokielewa anachokiongeza mchungaji hakiingia akilini. Na atatoka hapo anawahi fuatilia ratiba yake. Kama ilikuwa ni ile wiki ya kombe la dunia, ana uwezo wa kukaa masaa 4 5, lakini hajaomba hata kwa ajili ya roho ya mtu mmoja. Mfuatilie Yesu tangu ameanza kazi, tafuta rekodi za Bwana Yesu. Na kwa sababu ya muktadha wa somo hili, ninawapa assignment. Mwambie mwenzako, mwalimu anatoa assignment. Sio ngumu, usikimbie ili kesho ukasema sasa yule mchungaji naye assignment. Assignment ya kusoma Biblia. Mwambie assignment ya kusoma Biblia. Nataka wote Mungu akitupa neema, ukirudi leo jioni, sio kesho. Unajua kesho ukiamka una shughuli nyingi. Leo jioni, mwambie mwenzako leo jioni. Mwalimu anasema hivi, tutasoma kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 4. Alafu kuanzia ule mstari wa kwanza, mwambie ili asije akasahau akasingizia kwamba mimi sikuelewa. Mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 38. Kama nyumbani kwenu mnakuaga na ibada za kifamilia, na watieni moyo, leo ikawe hiyo ndio andiko lenu. Amina. Na hata kama wewe ni kijana bado huna familia, Ni binti bado una familia, basi leo muombe Bwana. Ukishamaliza kujiweka vizuri, ukishamaliza kukaa vizuri, soma hayo maandiko. Na nikutie moyo, omba kwanza, alafu soma, kwa maana ya read and study. Soma na yatafakari. Bwana Yesu asifiwe. Kesho Bwana akitupa neema, tutakapoanza tutaanzia hapo. Na swali letu, tumejifunza nini katika hayo maandiko? Alafu kila mtu atachangia. Sasa usikimbie kesho. Sasa mchungaji, mimi siwezi kila mtu atachangia kwa kile alichokielewa. Lakini nikupe tu hint, nikupe tu dokezo. Yesu alikuwa na pilika ya kutimiza mapenzi ya Mungu. Na ukiniuliza nini maana ya mapenzi ya Mungu kwa Bwana Yesu, nitakwambia kuwafikia watu na kuwahubiria habari za Yesu. Kesho tutajifunza vipaumbele, kuweka kipaumbele katika kuhubiri Injili. Hilo ndio somo letu la kesho. Amina. Naomba usimame pale ulipo. Naomba usimame pale ulipo. Kwa muda mfupi tu, kila mmoja natamani tujiweke wakfu kwa Bwana Yesu. Tumwambie Bwana, umetutuma na sisi tutakwenda kuomba kwa niaba ya kanisa. Tutakwenda kuomba kwa niaba yangu mwenyewe. Utakwenda kuomba kwa niaba ya kanisa la Mungu mahali hapa. Lakini utakwenda kuomba kwa niaba ya kanisa la Mungu Tanzania. Kwamba Bwana Yesu tusamee, wewe ni Bwana wa kanisa. Lakini ulipotuagiza tukufanya, na wakati mwingine tumefanya kwa ulegevu. Hapa tunalo agizo, na kwa kuwa Bwana umetupa neema kuwepo wiki hii kwa kibali cha mtumishi wako, mchungaji wetu, kiongozi mahali hapa, nisaidie kwa Roho Mtakatifu nitakapokuwa namaliza semina hii, ule ufahamu, ule uelewa kwa habari ya kulifanya na kulitimiza agizo hili ukawe mkubwa kwangu, ili nitoke na kufanya uinjilisti wenye matokeo. Niwe sababu ya wenye dhambi kusikia habari zako. Niwe sababu ya watu waliokata tamaa kusikia habari zako. Niwe sababu ya ndugu zangu ambao wengine kwa sababu hawana mtu wa kuambia habari za Yesu wamekata tamaa, wamefungwa, kama ambavyo tutaona. Mwambie Bwana, nisaidie kwa neema yako. Kila mtu aombe, hata kama ni kwa dakika moja. Hebu jiweke wakfu. Hatujafanya vizuri, hata mimi mwenyewe sijafanya vizuri. Nimekuwa nikifanya tathmini mwaka huu, sijui hata kama watu 10 nimewafikia kwa kuwashuhudia, lakini nimekutana na wagonjwa kibao hospitalini, nimekutana na wanafunzi wangu wa kutosha, nimekutana na jamii zangu, nimeongea na marafiki wangu, lakini wengine sijawatajia habari za Yesu. Inawezekana wengine kesho wanaweza wakafa, au kesho kutwa wanaweza wakaenda maeneo ambayo hawawezi kusikia Injili. E Mungu Baba wa mbinguni, niko hapa kwa niaba yangu mwenyewe, ninaomba rehema Bwana, kwa sababu sijafanya vile ambavyo Bwana unataka nifanye, sijafanya vile ambavyo Bwana umekusudia nifanye. Ninaomba unisamehe Bwana, lakini ninasimama Bwana Yesu mbele zako kwa niaba ya kanisa, watu wako walioitwa kwa jina lako, watu ambao umetuosha, umetusamehe, umetutakasa na ukatuagiza ya kwamba tutoke, hatukutoka. Badala yake Bwana, tumepoteza muda kwa mambo ambayo sio ya msingi. Tumepoteza muda kwenye kuchati, tumepoteza muda kwenye masengenyo, tumepoteza muda kwenye vikao visivyo na maana. Bwana, tusaidie na utusamehe kama kanisa. Lisamehe kanisa la Tanzania, lisamehe kanisa la ulimwengu, maana tumepoteza mwelekeo wa mkazo wa kuwafikia watu kwa injili ya neema, na matokeo yake tumefanya performance, tumefanya event, tumetiana moyo wenyewe kwa wenyewe, lakini Bwana hatukutoka. Tuko hapa jioni ya leo, tunakuomba Bwana tusaidie, tuvuvie tena Roho Mtakatifu, tujaze tena Roho Mtakatifu, tuuishe tena kwa Roho wako, ili tuweze kutoka Na kuifanya kazi yako kwa nguvu, tuweze kutoka na kuendea ulimwengu kwa nguvu, kwa sababu Bwana umetuagiza, na neema yako Bwana ikatusaidie na kutuwezesha katika jina la Yesu. Bwana tuwezeshe, Bwana tusaidie katika jina.
Wewe ni mwaminifu katika jina la Yesu Kristo. Baba, wewe ni Mungu mwaminifu. Wewe ni Mungu mwema. Baba, ulijua shauku ya mioyo yetu ukamleta mtumishi wako. Asante kwa neno lako Roho Mtakatifu. Baba, asante kwa namna umesema na mioyo yetu. Asante Bwana kwa kutukumbusha lile tunapaswa kufanya kama kanisa. Tusamee Bwana pale tulikwenda kinyume na agizo lako. Tunatamani tukaanze upya, Mungu wa uzima. Tunatamani Bwana tukafanye kwa nguvu mpya. Roho Mtakatifu tusaidie. Roho Mtakatifu tusaidie. Roho Mtakatifu tusaidie. Neno hili halijaja bure kwetu Bwana. Neno hili limekuja kwa wakati ulio sahihi. Roho Mtakatifu tunakuhitaji. Oh, tusaidie Mungu wa upendo. Baba, tunarejea kwa upya tena nyumbani mwako. Baba, tutafanya kazi yako Bwana. Turehemu watoto wako, tumekukosa. Tusamee Roho Mtakatifu, hatujafanya lile agizo. Baba, tusaidie. Shauku yetu Bwana ilikuwa ni kuhubiri, lakini hatukufanya. Baba, tusaidie tukafanye kwa upya. Baba, tusaidie, agizo kuu tumelikimbia. Tusamee watoto wako. Tusamee Roho Mtakatifu, tunakuhitaji wewe. Tusamee Roho Mtakatifu. Tusaidie kwa upya Mfalme. Tupo tayari kufanya. Tupo tayari kufanya. Tupo tayari kufanya. Nipo tayari kufanya Roho Mtakatifu. Nipo tayari Roho Mtakatifu. Mimi niko tayari, nipo tayari. Nisaidie Roho Mtakatifu. Asante kwa ajili ya mtumishi wako uliyemtumia. Baba, wewe ni mwaminifu. Neno lako ni kweli na amina. Baba, tutakwenda kufanya vile ulivyotuagiza. Tunakurudishia wewe sifa na utukufu Mfalme. Ni katika jina la Yesu Kristo nikiomba na kuamini. Tunakurudishia wewe makofi na utukufu Bwana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sijui ni mimi peke yangu, lakini naona kama ni wakati sahihi wa Bwana. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Nanyenyekea mbele za Mungu kabisa. Shauku hii nilikuwa nayo muda mrefu, nilitamani ningepata mafundisho kama haya. Na Mungu alivyo mwaminifu ameleta. Hebu tuyafanye ni sehemu ya maisha. Sijui kama mmeelewa kama mimi nilivyoelewa, sijui. Mungu atusaidie. Amina. Tunakwenda kutoa sadaka, alafu nitamwachia mama Mike. Karibu tutoe sadaka. Neema ya Mungu ni kubwa mno, inauisha roho yangu. Ninakusifu na kushukuru na kuinulia mikono yangu juu. Neema ya Mungu, neema ya Mungu ni kubwa mno, inahuisha roho yangu. Ninakusifu na kushukuru na Haleluya. Karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Amen. Mchungaji Dr. Dickson Mkoka, Mungu akubariki sana kwa ajili ya huduma hii, kwa ajili ya somo zuri la uinjilisti. Binafsi nimepata elimu. Yaani tu jinsi ulivyoanza ukatupa ile introduction, jinsi ambavyo mmelipangilia somo, tayari nimeshaanza kujua hapa kuna kitu kikubwa kinakuja. Kama mwanafunzi unayependa kujifunza jinsi mwalimu alivyopangilia hili somo, ukaja na daftari lako, ukaja na Biblia, hautaondoka bure. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni ametufundisha kwa namna ya tofauti sana, ambavyo mtu yoyote yule, haijalishi amesoma au hajasoma, anaweza akaelewa nini cha kufanya. Kwa mtu ambaye amesikiliza leo tu, unaweza ukatoka nje ukawa na ujasiri wa kumwambia mtu habari za Yesu. Amen. Kwa kweli tuambie na wenzetu.